Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz Simba. Diamond bana anaendelea kuwatishia amani, anaendelea kuwatishia amani wasanii wenzake kutokea Tanzania. Licha kuwa kuna watu wanasema kwamba show ambayo amefanya kule Toronto, kikweli alikoswa watu. Alikoswa watu, nimeona kwenye comments sehemu tofauti tofauti wakisema kwamba mwamba amekosa watu, watu walikuwa ni wachache kweli kweli. Hata wale ambao wamekaa VIP akawaomba waweze kushuka, waweze kuchangamana na wale wengine ambao walikuwa wamesimama. Kwa akasema kwamba jamani, na nyie VIP mje mjaze jaze hapa kidogo tuchukue ka video. Kuna mwamba mmoja pia ameweza kunipa, amedokeza kwamba mshikaji kikweli kule amekosa watu. Watu walikuwa ni wachache, lakini ndio hivyo, bado tunajitafuta kimataifa. Lakini kwa huku East Africa mwamba ana jina kubwa sana na anaendelea kuonyesha kwamba yeye ni bora. Lakini pia anaweza kawa asipige hela kwenye shows, lakini kwenye digital akawa anakimbiza kweli kweli kwenye upande wa YouTube, Spotify, Deezer, Apple Music na platform zingine zote akawa anapiga pesa kweli kweli. Kwa hiyo mwamba kwa nje ndio maana hata yeye pia ameweza kutumia nguvu kubwa kweli kweli kuweza kufanya kazi na shows tofauti huko nje ya bara la Afrika, kwa sababu najua Afrika, nikienda South Africa naweza nikajaza nikapata watu wengi, nikienda Malawi, nikienda Mozambique nitapata watu wengi, lakini inapokuja kwenye issue ya Ulaya inabidi nianze kujitafuta tena, kama vile kipindi kile ambavyo alikuwa anajitafuta kupiga shows nje ya Tanzania, nje ya Kenya, nje ya Uganda, ambavyo alikuwa akipata watu wachache mwanzoni, lakini baadaye wakaja kumjua Diamond ni nani na akapata watu wengi. Ndio maana sasa hivi hata kama akipata watu wachache ndio anajitafuta kuweza kufika kule nje. Sasa Diamond bana ameweza kuandika ujumbe hapo kwenye page yake ya Instagram. Na ujumbe huu bana, watu wanasema kwamba ni kama vile vijembe ameanza mwamba. Ni vidongo vinaendelea kama kawaida. Yeye anakuambia kwamba kwa jinsi ambavyo anaona kabisa, anavyojiona kabisa sasa hivi, basi anaenda kutrendi mwezi mzima. Alisema kwamba atatrendi kuanzia ataanzia mwezi wa, itakuwa mwezi wa 7 mpaka mwakani mwezi wa kwanza. Lakini this time anakwambia anaweza akatrend akaingia namba 1 on trending kuanzia sasa hivi 2023 mpaka mwaka 2030 akawa namba 1, kwa sababu anaona kabisa haoni msanii yoyote ambaye anaweza kaja akaleta pingamizi mbele yake. Ameweza kusema kwamba kwa support na upendo huu mkubwa tunaupata, kwa support na upendo huu mkubwa tunaupata, mimi naona labda tutumie tu ngwana, tuidelete tu nyimbo, yani ile nyimbo ya Tuna Enjoy ya Jux featuring Diamond Platnumz. Anakuambia kwa jinsi ambavyo anapewa support na watu, labda tu aamue tu kuifuta hiyo nyimbo isiwepo, lakini kama itaamua kuwepo, anasema kwamba maana nikiwaza na video inakuja, basi naona trending itakuwa hadi mwaka 2030. Mwaka 2030 tutaendelea kutrendi, tutaendelea kuwa kileleni tu, tutaendelea kuongelewa sisi, na hakuna mtu yeyote ambaye atakuwa anazungumziwa kwa kipindi hicho, ila ni sisi kama sisi. Huyu akaja kusema kwamba acha sifa wewe, muziki wenyewe umesha kushinda, halafu unataka kutuambia kwamba utatrendi mwaka mzima wapi? Anasema kwamba Konde Boy tu anakunyima usingizi, halafu Harmonize Asifa anatoa nyimbo ambazo ni kali, zimenyoka. Hataki mambo mengi ya show off na kuongea ujinga ujinga. Ujinga wote amekuachia wewe. Fanya kazi mzee baba. Kazi ndio izungumze zaidi kuliko maneno. Anasema kwamba mimi nakubali sana Mondi baba, achia vitu, achia vitu mpaka watu waite maji umma. Mashabiki wanakuambia Diamond achia mizigo, achia mizigo. Yaani kama kuna watu wanakuona wanakuchukulia poa, basi waendelee kukuchukulia poa, lakini tunachotaka sisi ni kazi, kazi. Fanya kazi mzee, mpaka watu waombe radhi, mpaka watu waombe po. Manake wanamwaminia Diamond ni mtu pekee ambaye anaweza kafanya kazi, akapiga kazi, akapiga show, mpaka watu wakasema kwamba ndio. Basi kwamba huyu jamaa naye kiki zimemzidi sasa, sifa za kijinga, halafu show zake zinabuma huko aliko, halafu anakuja kutuongelesha mambo ya kitaila hapa. Show zake zinabuma kule nje, halafu anakuja kuongea mambo ya kijinga kijinga. Aache hizo mbwembwe zisizokuwa na maana. Wanasema kwamba mzee, fanya kazi mzee, fanya kazi kweli kweli. Tunakutegemea, wewe ndo mkombozi wa mziki wa Tanzania. Basi kwamba Diamond sifa zimemzidi. Konde Boy sifa ameshakuwa. Hizo kiki amewachia na watoto. Hataki siku hizi kuongea mambo ya kijinga kijinga, siokuwa na maana, siokuwa na tija. Ndio maana dogo anazidi kuonyesha tofauti wa yeye na Diamond Platnumz. Diamond sifa zinataka kumzidi mno. Anakera sasa, imekuwa ni too much. Kwa hiyo anakuambia kwamba Diamond bana, maneno maneno yamekuwa mengi sana, fanya kazi. Mwanzoni ulikuwa umeshakuzoea kukaa kimya, alafu unaachia mawe, unaachia mawe, unaachia mawe, lakini sasa hivi wanakuambia sifa zinataka kukuzidi. Unakuwa unaongea ongea sana, kitu ambacho mashabiki zako wao kama wao wanaona kama vile unazingua fulani hivi. Kwa kama unakuachia kazi, wewe achia kazi, izungumze kazi na sio maneno maneno sana. Unakuwa unaongea vitu vingi alafu havina hata tija. Kwa hiyo sometime inabidi ubadilishe mfumo wako wa kazi, punguza maneno mzee. Wanasema kwamba hata sioni cha maana unachokiimba siku hizi. Sema tu na hii ngoma umeshirikishwa, si ya kwako. Najua natamani ingekuwa ni ya kwako ili uvimbe, maana ngoma imeenda viral kweli kweli. Kwamba hiyo ngoma ya Jux pamoja na Diamond Platnumz imeenda viral. Kwa Diamond anatamani ingekuwa ni ya kwake, anatamani ingekuwa ni ya kwake na si ya Jux. Kwa hiyo Diamond atakuwa anaumia moyoni, atakuwa anajisikia vibaya kweli kweli kwamba hii ngoma jamani inafanya vizuri alafu si ya kwangu. Anatamani ingekuwa ni ya kwake. Wasema maneno mengi sana mzee baba, kazi hatuoni shida, maneno mengi sana mpaka Uncle Nchumali ameshakuzidi. Yeye yuko serious na kazi siku hizi, maneno maneno ameshayaacha. Wewe ndo bado unabonga sana mzee. Fanya kazi, tuko support kwa kazi na si kwa maneno maneno hayo ambayo unayoongea siku hizi. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwenye page ya Instagram. Sijui una maoni gani, na wewe comment yako hapo chini, lakini kama mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo tutapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi tuka subscribe, baada tukia makengele unagusa mara moja, baada maana yake hapo unakuwa kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy kila siku. See you once usimi kwa updates na info za kutosha kila siku. Ciao.